Dozen Selection.
Taifa ya Taifa Stars tayari kimeitwa kwa ajili ya kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya Algeria, ambapo wataenda kucheza nchini Algeria na wameshaenda kusafiri kwa ajili ya kwenda kuweka kambi kule Tunisia kabla ya mchezo wa marejeano. Na tukumbuke kwamba mchezo wa kwanza Tanzania alipoteza kwa goli 2-0 dhidi ya Algeria akipo katika dimba la Benjamin Mkapa. Karibu sana, hii ni Dozen Selection, naitwa Tunis Flavian, malkia wa soka. Nipo na Jackson Mwafulango ambaye ni msemaji wa timu ya Tanzania Prisons wa jela jela. Mambo vipi?
Timu ya jeshi. Ipe heshima yake, timu ya jeshi.
Timu ya jeshi, jeshi la magereza.
Timu ya jeshi la magereza. Jeshi hilo chini ya mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka.
Okay. Tunafurahi sana kupata vitu ambavyo tulikuwa hatuvifahamu. Umekiona kikosi cha wachezaji 25 ambao wameitwa tayari kwenda kuhudumu katika mchezo wa marudiano wa timu ya taifa.
Yes, nikiona ni kikosi kizuri, kikosi kizuri kwa mujibu wa mwalimu.
Tumeona mtu kama Novatus Dismas ameitwa, tumemwona Mbwana Samatta, tumeona kina Abdul Hamis Suleiman, tumeona Metacha Mnata pamoja na wachezaji wengi ambao wameitwa kusafiri na timu. Lakini swali kwa watu wengi wanauliza kwa nini Ali Salim hajaitwa, mlinda mlango wa Simba, lakini pia wamemlenga Faisal Salum, Feitoto, wamemgusa Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein katika kikosi hicho.
Yeah, yani unajua shida ni moja, hata kwenye mpira wa miguu hicho kitu kipo. Utaambiwa kwa timu zetu za kawaida, acha timu ya taifa. Utaambiwa kwa nini hakucheza huyu, kacheza huyu, kwa nini hakucheza huyu, kacheza huyu. Lakini ukimpa mtu huyo aite kikosi cha timu ya taifa, wapo pia kuna watu watawaacha. Mwambie bana, idadi yetu ni watu 25. Tuitie kikosi cha timu ya taifa. Kuna watu wataachwa. Kitu kizuri ni kwamba timu anaita mwalimu. Mwalimu ndo anajua kwa mfumo wake yeye watu gani ndio kuifanyia kazi. Mwalimu ndo anajua kwa timu hii ndio kucheza nayo watu hawa watakuifanyia nini? Kuifanyia kazi. Mwalimu hachaguliwi kwa sababu yeye ndo anaenda kufundisha. Mimi nasema kwa mujibu wa mwalimu kikosi ni kizuri. Na kwa mujibu wa Tanzania kutokana na wachezaji kikosi ambacho kimeitwa cha timu yetu, wachezaji ni wazuri. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata angeitwa nani, still ni Mtanzania.
Yeah.
Kwa hiyo walioitwa hawa wanatuwakilisha sisi wa Tanzania. Na ndio maana hata jeshini hapa hatuwezi kuajiri watu wote kuwa wanajeshi cha magereza. Wataajiriwa watu wachache, lakini hawa wanawakilisha wengine nyinyi kuifanya jeshi la nidhamu kazini na kuweza kufanya kusudio mama la jeshi.
Lakini Faisal ni top scorer.
Haijalishi, kuna kipindi alikuwa anaachwa striker John Bocco anafunga. Leo hii mtu kafanya vizuri Shomari Kapombe ka assist mechi nyingi raundi ya kwanza, lakini kafanya nini? Hajaitwa. Yaani mwalimu ndo anajua kuchezaje. Unaelewa? Hapo kaitwa yuko Himid Mao, yuko Mudathir, Sospeter Bajana, yuko Jonas Gerald Mkude. Wako wachezaji kede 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 kede. Hao wanatosha kwenda kuitumikia timu ya taifa. Ukiita wote hawa maana yake, yaani kifupi huwezi kumfurahisha mtu. Jifurahishe nafsi yako.
Wanasema kwa upande wa Kibwana Shomari, amini wanasema Shomari Kapombe pamoja na Mohamed Hussein mafulbeki wajiitwa. Novatus Dismas ni beki lakini sio fullback kiasilia, lakini pia kwa upande wa Dickson Job sio fullback kiasilia. Lakini sisi tunaonaga yakicheza.
Wanacheza wacheze.
Changamoto iko wapi?
Wanacheza wacheze.
Wanacheza.
Yaani kuwaita wale ni namba. Lakini wale ni wachezaji ambao kila mtu anacheza nafasi yake. Unajua mchezaji ni position, eh? Unaweza ukaambiwa wewe witi cheza beki ya kulia, kesho witi beki ya kushoto, kesho witi ni mshambuliaji. Ni mwalimu anavyotaka kutumia. Eda niwaambie ni kitu. Kwanza tuache maneno. Lakini cha pili tuunge mkono timu yetu. Cha tatu isaidie TFF na serikali kuhakikisha tunafanya vipi timu ipate pointi moja. Ujue Stars inahitaji pointi moja.
Yes.
Pointi moja. Mimi naamini tunaipata.
Tutaipata nyumbani, tulifungwa goli 2.
Yaani siku zote mpira wa miguu hauna kanuni kwamba lazima ushinde nyumbani, ugenini ukafungwe. Sisi tushashinda ugenini kule Ouagadougou, unakumbuka?
Nakumbuka.
Tunasonga mbele. Sisi tumeshashinda ugenini mara kibao dhidi ya Sudani, unakumbuka? Tumesonga mbele. Kwa hiyo mpira wa miguu hauko hivyo yani, unaweza ukafungwa nyumbani ukashinda ugenini, ukatoka sare nyumbani ukashinda away, ukatoka sare away ukashinda nyumbani kwako. Vile ulivyojiandaa ndivyo unapata matokeo.
Kwa hiyo unadhani labda kocha amezingatia vigezo gani au ametazama nini kwa wachezaji ambao amewaita?
Amezingatia vigezo vya timu anaenda kucheza nayo na kuona ubora wa wachezaji wao, ndio maana kawaita walionao. Hivyo ndio kigezo kikubwa hicho kizingatia kwamba wao wanaowaita ndio kitu nilichokiona kutokana na wale ubora walionao.
Kwa hiyo labda unapenda kuwashauri nini ambao wanaongea fulani hajaitwa, fulani hajaitwa, fulani hajaitwa?
Mdomo wa mtu huwezi kuzuia kuongea, lakini tuongee vitu kwa fact. Yaani najua mwalimu amefanya vitu kwa sababu mwalimu yule hataki kufutwa kazi. Mpira ndio maisha yake. Yaani mpira ndio ajira yake. Kwa hiyo hawezi kuita timu akafungwa ili kesho aondolewe timu ya taifa. Yaani kaita watu wanaoamini na ni watu wanaocheza mpira. Unajua mwisho wa siku tunakuwa vile kama tuwape heshima walioitwa. Mimi nafikiri kwanza tuwape heshima walioitwa afu tuwa support.
Jackson Mwafulango anakuambia tuwape heshima ambao wameitwa, lakini pia tuwasupport wale ambao wameitwa katika kuwakilisha taifa, ikiwa ni katika mchezo wa marudiano na Taifa Stars inahitaji point moja tu ili iweze kufuzu michuano ya AFCON ambapo wataenda kucheza dhidi ya Algeria. Nikusihi tuendelee kusubscribe, kulike, comment pamoja kushare kule YouTube, lakini pia usisahau kufollow kurasa zetu za Instagram, tunapatikana kama Dozen Selection.